Bunge limeendelea na vikao vyake jijini Dodoma, na ikiwa ni Aprili 14 mwaka 2022, wabunge wameanza kuchangia makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, ambayo imeomba kiasi cha shilingi trilioni 8.77. Miongoni mwa wabunge waliopata nafasi ya kuchangia bungeni ni mbunge wa jimbo la Ukonga Jerry Silaa, na huu ndio mchango wake bungeni jijini Dodoma.
Naomba pia nimpongeze Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha nyingi za maendeleo kupitia kwenye wizara hii. Tumesikia kwenye hotuba ya waziri fedha zilizokuja kwenye ujenzi wa barabara kupitia TARURA, kila jimbo tumepata fedha hizi. Tunaishukuru na kumpongeza sana Rais. Tumepata pesa za tozo kujenga vituo vya afya. Jimbo la Ukonga tumepata bilioni 1.5. Kituo cha afya Kipunguni kinajengwa, kituo cha afya Majoe na kituo cha afya cha Zingiziwa. Tunaishukuru na kuipongeza sana serikali. Serikali imeendelea kuleta fedha za elimu bila malipo, bilioni 1.2 kwenye elimu ya msingi na bilioni 3.84 kwenye elimu ya sekondari kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam zimepokelewa. Tunaishukuru na kuipongeza serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa zile shule za kimkakati kwenye mradi wa SEQUIP fedha zimeanza kupokelewa, na kule jimbo la Ukonga shule itajengwa kwenye kata ya Mbondole na kuna mpango mwingine wa shule nyingine kwenye kata ya Kitunda. Tunaishukuru sana serikali. Naomba serikali, niombe sana, tuendelee kutenga fedha hasa za barabara kwenye majimbo yote, lakini kwenye jimbo la Ukonga tunaomba sana serikali uendelezaji wa mradi wa DMDP awamu ya pili, ambacho ndio kilio kikubwa cha wananchi wengi wa jimbo la Ukonga na mkoa wa Dar es Salaam. Kama wenzetu tulivyosikia hapa kwenye hotuba ya waziri, mradi wa TACTIC ambao ni uendelezaji wa mradi wa Tanzania Strategic City Project ambao umeanza. Tunaiomba serikali ijitahidi kuongeza kasi ya mazungumzo na Benki ya Dunia ili mradi wa DMDP awamu ya pili na wenyewe uweze kuanza kule Dar es Salaam na kule kwenye jimbo la Ukonga. Pamoja na fedha hizi za TARURA zilizoletwa na Mheshimiwa Rais, wabunge wengi hapa walivyotambulishwa Engineer Seif wamepiga makofi kutokana na fedha zile kupokelewa kwenye majimbo karibia yote nchi nzima. Tuiombe sana serikali, barabara nyingi za Dar es Salaam, kile kigezo cha traffic density cha wingi wa magari yanayotumia barabara kimezidi yale magari 400 ya kujenga fedha kujenga barabara kwa kiwango cha changarawe, na kiukubwa ni kujenga barabara kwa kiwango cha lami. Barabara za Pugu Majoe, barabara za Banana Kitunda Kivule, tunategemea kwenye mradi wa DMDP tukipata fedha zitajengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye eneo la barabara niombe mambo mawili. Jambo la kwanza, niombe sana serikali inapogawa fedha hizi, basi vigezo vya kitaalamu vya wenzetu vya TARURA vizingatiwe. Majimbo mengi yanatofautiana urefu wa kilomita za barabara, majimbo mengi yanatofautiana changamoto za ujenzi wa vivuko na madaraja. Mheshimiwa Naibu Spika, nikuombe radhi, hata humu bungeni kwako ikitokea unagawa huduma yoyote ya mpango wa uzazi salama, hauwezi biashamshua ukamweka kundi moja na Ng'wasi Kamani. Lazima utawaweka kwa vigezo vyao na umri wao kutokana na hali halisi ya mazingira ya uzazi salama. Nikuombe sana kwenye mgao wa fedha hizi, ombi la pili, na wenzetu wa Zanzibar, kwa mahusiano mazuri ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mnapogawa fedha hizi za barabara, basi kama tulivyofanya kwenye fedha za Uviko, na wenzetu wa majimbo ya Zanzibar nao muangalie jinsi ya kuweza kuwafikishia fedha za barabara ili kuwe na usawa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba nizungumzie systems and structures za serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hapa tumeombwa zaidi ya trilioni 4.6 kama mishahara kwenye serikali za mitaa kwa jumla ya watumishi zaidi ya 319,000. Tumeombwa fedha za maendeleo zaidi ya shilingi bilioni 3, trilioni 3.26 ambazo zinaenda kutekelezwa kwenye serikali za mitaa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, serikali za mitaa zimeundwa kwa mujibu wa katiba, zinapata mamlaka yake kwenye ibara ya 6, ibara ya 8, ibara ya 145, Na ibara ya 146 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi wa Tanzania wenyewe ndio wameamua kwenda kutengeneza serikali za kusimamia maendeleo yao. Fedha hizi zinaenda kule chini. Kuna wenyeviti wa vijiji, kuna wenyeviti wa mitaa, kuna waheshimiwa madiwani. Tujiulize swali moja la msingi. Je, mifumo na miundo ya halmashauri hizi inawapa mamlaka ya kutosha ya kusimamia uwezo wa miradi hii ya maendeleo? Je, halmashauri hizi zinawezeshwa na watendaji hawa kwenda kusimamia watumishi hawa? Mheshimiwa Naibu Spika, kazi kubwa inapaswa kufanyika. Kazi ya kwanza kwenye miundo, muundo wa halmashauri zetu. Tukitoka hapo nje getini ukamtafuta mwenyekiti wa serikali ya mtaa ukamuuliza kama ana ufahamu wa bajeti hii inayosomwa leo na waziri, nadhani majibu yake utayapata. Kuna kazi kubwa ya kurekebisha muundo wa halmashauri ili waheshimiwa madiwani wapate fursa ya kujadili bajeti hizi kwa kina kabla hazijafika hapa bungeni. Kule kwenye halmashauri imekuwa ni desturi ya bajeti hizi kupita kwa kasi na kuwa na haraka ya kupita yale malengo ya Regional Secretariat na kuleta bungeni. Lakini la pili, je, wenyeviti wa mitaa, vijiji na vitongoji, je, waheshimiwa madiwani wanapata mafunzo ya kutosha ya kuweza kusimamia rasilimali fedha na rasilimali watu kule kwenye halmashauri zetu? Lakini jambo la tatu, niipongeze serikali, tokea mwaka wa fedha uliopita imeanza kulipa posho za madiwani. Lakini je, posho hizi zinatosha? Je, posho za wenyeviti wa vijiji na vitongoji zinatosha? Hivi kweli mwenyekiti wa mtaa analipwa posho ya shilingi 100,000 kwa mwezi ataacha kuwachaji wananchi gharama za kuandika barua ofisini? Ataacha kusimamia, ataweza kweli kusimamia maendeleo kwenye eneo lake? Niseme Mheshimiwa Naibu Spika, ifike wakati serikali itengeneze muundo mzuri wa kuwawezesha kimuundo, kuwezesha kimafunzo, lakini kuwezesha kimaslahi wa viongozi wetu hawa wa mitaa, vijiji na vitongoji na waheshimiwa madiwani ili waweze kusimamia majukumu yao. Mheshimiwa Naibu Spika, la mwisho ni halmashauri zenyewe serikali kuzitendea haki. Mwaka 2019 2020 kodi ya majengo property tax ilikuwa inakusanywa na halmashauri zetu. Na pale halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tulikusanya shilingi bilioni 9. Lakini mwaka 2021 zilipelekwa TRA. Fedha hizi hazikukusanywa wala hazikuletwa kwenye halmashauri kuja kutekeleza majukumu yetu. 21 22 zimepelekwa kwenye luku. Sijui 22 23 mtazileta wapi. Niiombe sana serikali tuziwezeshe halmashauri zetu, tuzipe mamlaka ya kukusanya mapato yake, zitengenezewe malengo na zisimamiwe kuweza kutekeleza majukumu kwa wananchi wake. Hata wenye viti wa mitaa, hata wenye viti wa vijiji, hata waheshimiwa madiwani wawekewe malengo ya kukusanya mapato, kuwe na sera retention ili waweze kuendesha shughuli zao kwenye ofisi zao. Ofisi ya mtaa inapokuwa na retention ya kodi ya majengo, haitomchaji mwananchi barua ya dhamana kulipia kwenda kumtoa ndugu yake aliyekuwa na matatizo mahakamani. Watakuwa na uwezo wa kujiendesha, watakuwa na uwezo wa kutoa mafunzo kwa wananchi wao, watakuwa na uwezo hata kusimamia vikundi vya kina mama na vijana na walemavu wanaopata mikopo ya halmashauri, hata kuwaandikia katiba, hata kuwasajilia vikundi. Na huu uwezeshaji wa wananchi utafika kwenye maeneo ya mitaa, vijiji na vitongoji, na waheshimiwa madiwani leo watakuwa na uwezo wa kusimamia halmashauri zao. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuheshimu muda na kwa wachangiaji wengi walioko leo, naomba niseme naunga mkono hoja iliyowekwa mezani na waziri wa nchi, naomba kuwasilisha.